Inua sauti yako tu.
Maishani mwangu umefanya makubwa, wewe ni mwema,
Hebu inua mikono yako juu watu wote.
wewe
Watu wa Mungu, Bwana yuko hapa.
sina cha kuku. Yeah, Bwana wangu, kwa fadhili zako maishani mwangu, yale uliyoyafanya makubwa, wewe ni mwema, wewe ni mwema, sina cha
Kwa fadhili zako maishani mwangu umefanya yaliyo makubwa. Wewe ni mwema, sina cha Ela bakori mantele bekushaba. Ela bakori manta mahande. Maishani uliyoyafanya pale msalabani, pale msalabani, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Na asante, asante, asante kwa mwambie Bwana asante. Wakabani mantegebegusha. Yala bakori manteliba. Now lift it up, everybody, lift it up. Achilia sauti yako sasa. Yala bakora mante. Shalabe korima. Ora baba baba kori mantelebe. Alama kori bana mantebe. Thank you, Holy Spirit. Holy Ghost, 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 Holy Ghost. Yale uliyoyafanya pale msalabani, yale uliyoyatenda, ela bakora mantebe kochapa. Alabakora mantelebe koshaba.
Uongezeke Yesu. Rapashetekanama. Nataka nikwambie usijizuie, usijizuie. Hey. Sana. Tunapoimba wimbo huu ni wa dedication.
Mimi
Na Mungu anaenda kutembea kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Kuna neema kubwa ya Roho Mtakatifu inaenda kutembea hapa.
wewe
Roho Mtakatifu ni zaidi ya nguvu. Roho Mtakatifu ni mtu kwanza, anaongea, anafundisha, anaelekeza.
mimi nipungue,
Seketama.
wewe uongezeke,
Uongezeke.
uongezeke,
Yesu. Ripashata kanamania nima.
uongezeke sana.
Mimi Bwana, mimi Yesu.
Mimi nipungue,
Oh. Wewe Bwana, Ninamwona, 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 ninamwona. Jiachie mbele za Bwana. Yuko hapa, yuko hapa. Bwana uinuliwe. Bwana uinuliwe, Bwana. Mimi. Haleluya. Wewe Bwana. Uinuliwe, uinuliwe, uinuliwe. Bwana uinuliwe. Mimi, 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 mimi. Wewe Bwana, wewe. Shinamo, shinamo. Bwana uinuliwe, Bwana. Bwana uinuliwe. Mimi. Wewe Bwana. Bwana uinuliwe, uinuliwe. Bwana uinuliwe. Mimi Bwana, mimi. Oh. Wewe, wewe. Soremenishko parida. Baba, asante kwa wakati huu. Kila mwenye kiu sasa unaenda kumjaza. Baba, asante kwa wakati huu. Endelea kuinua mikono yako juu, endelea kumwambia Bwana, niko hapa, niko hapa, niko hapa. Baba, kuna waliopita hapa mbele na kuna ambao hawajapita. Lakini Mungu, ninachokuamini ni kwamba wewe unatuonea wivu sana kiasi cha kuugua. Baba, Baba, naomba uthibitishe wivu wako sasa kwa kuwajaza watu wako. Mtu wa Mungu, hii haihitaji kumsaidia Roho. Haina haja ya kuigiza, haina haja ya kujifanya amekushukia, atashuka mwenyewe. This is really, hii ni halisi. Yeye mwenyewe ataanza kufanya kazi yake sasa hivi. Kuanzia huko nyuma mpaka huko nyuma yangu, pote Mungu atatembea kwa jinsi sio ya kawaida. Kama unanisikia na una nguvu, sema maneno haya pamoja nami. Sema asante Bwana Yesu. Kama unanisikia na una nguvu, sema tu maneno haya. Asante Bwana Yesu kwa kunipenda zaidi ya kitu chochote. Niko hapa, ninahitaji mafuriko ya Roho wako. Kama uliwaongoza wana wa Israeli kwa Roho wako, ukawapa mazingira yao, na mimi naomba mafuriko, mafuriko. Ongea kama unahitaji. Na mimi naomba mafuriko. Holy Ghost power, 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 Holy Ghost power. All over the place. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost power, Holy Ghost power, Holy Ghost power, Holy Ghost power. Mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, fungua kinywa chako sasa. Fungua kinywa chako sasa. Fungua kinywa chako sasa. Baba, Baba, onyesha wivu wako. Onyesha wivu wako kwa watu wako. Baba, onyesha wivu wako kwa watu wako. Kuanzia huko nyuma mlangoni mpaka huko nyuma kwenye wahudumu. Baba, Baba, onyesha wivu wako saa hii. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, power. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, power. Masokata kapayada. Zibra kozanamande. Zibra koshetekenima. Mtu wa Mungu, kuna nguvu nyingi sana hapa. Usipitwe, usipitwe, usipitwe. Kuna watu wengi huko kwenye viti, Mungu atawatoa. Mungu atawatoa huko, anawahitaji. Kuna watu mlitakiwa kuwa hapa mbele, lakini Mungu atawatoa huko, atawavuta kwa nguvu zake. Holy Ghost, Holy Ghost power, Holy Ghost power.
Holy Ghost power, Holy Ghost power, Holy Ghost power, Holy Ghost power. Zibrakosakatakaya, Zibrakoshakatakaya. Holy Ghost, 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 Holy Ghost. Rima kata kata, Rima kata kata.
There is a promise over
Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost.
I cannot give up now.
Manto, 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 manto kusada.
I cannot fail my Lord. I must fulfill.
Bado, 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 bado. Bado Roho wa Mungu anapita huko.
There is a prophecy over.
Bado, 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 bado. Bado anapita. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost.
Cannot give up.
Fire. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Huko nyuma, huko nyuma. Kuna nguvu ya Mungu inamgusa mtu mmoja. Saa hii, saa hii. Sasa hivi. Holy Ghost, Holy Ghost, fire. Holy Ghost, fire. Holy Ghost, fire. Sotepetika kata. Mindo kota ya namase. Kuna mtu ulikuwa umezuiliwa kwenye familia yenu. Ulikuwa uendi mbele kiroho. Kuna nguvu ya Mungu itakushukia hapo ulipo sasa hivi. Nguvu ya Roho Mtakatifu inakushukia kwa sababu Mungu anakuhitaji. Familia haitakuzuia, ukoo wako hautakuzuia. Father, thank you. Sasa hivi 1 2 3. Holy Ghost, Holy Ghost, fire. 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 Ndio, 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 ndio. Ndio, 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 ndio. Haiwezi kuzuilika, haiwezi kuzuilika. Haiwezi kuzuilika, haiwezi kuzuilika. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Mantokota, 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 mantokota. Baba, huyo mtu, huyo mtu sasa. Huyo mtu sasa. Ujitwalie huyo mtu aliyekuwa amezuiliwa na vifungo vya familia. Roho Mtakatifu una break every chain. Una break every chain. Nguvu ya Roho Mtakatifu inakugusa huko uliko, huko nyuma. Inakugusa sasa hivi. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, touch. Endelea kunena katika lugha, endelea kunena kwa lugha, endelea kuomba katika roho. Mungu yuko anatembea. Inua mikono yako juu. Bwana yuko hapa. Manto, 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 manto. Zibra kashakata, zibra kozona mande. Barakata, barakata. Miko taya nama. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Power. You will never be the same again. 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 Minto, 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 minto. Minto, minto, minto. Ha. Nyie watu wa Mungu, ni bora ujiachie mbele za Bwana. Kuna neema kubwa sana usiku wa leo. Mizoramani mayanemo. Mizoramani mayanemo. Mizoramani mayanemo. Mizorama. Mizoramani mayanamo. Mizoramani mayanama. Mizoramani miyakota. Zipo ripo, zipo ripo, zipo ripo. Mizoramani mayanamo. Mizoramani mayanama. Endelea kuomba katika roho, endelea kunena kwa lugha. Mungu anawajaza, Mungu anawajaza. Miseketira mayanama. Misekorama mayanama. Mizoramani mayanamo. Mesurameni mayanama. Mesuramani mayanama. Meruperika mayanimo. Rika payata. Mesuramani mayanama.
Hiyo dhambi inakusubiri mlangoni. Ni vyema ukajaa Roho wa Mungu usiangukie majaribuni. Ni vyema ukajaa Roho wa Mungu upate mke sahihi, upate mume sahihi, upate biashara sahihi, usome chuo sahihi, ufanye huduma sahihi. Ni vyema ukajaa Roho wa Mungu wewe ukaishinda dunia hii ya leo. Ni vyema ukajaa Roho wa Mungu ukaishi katika uhalisia wa mbinguni hapa duniani. Tumeitiwa kuishi katika ushirika na Bwana. Suremeni mana mana moyenima sora miria meriamo. Vijana wote wa kiume, inua mkono mmoja juu, mmoja weka kwenye kifua. Vijana wote wa kiume, Mungu anaenda kuwatembelea nyie kwa namna ya ajabu sana. Parikusenemenia toramasata manterina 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 manterina. Vijana wa kiume, Roho Mtakatifu anapita sasa. Roho Mtakatifu anapita katika maisha yenu. Zina monda, zina monda, zina monda, zina monda. Riprakosha ni manderere. Riprakosha ni manderere. Nani alisema vijana wa ajai? Nani alisema vijana wa waombolezi kwa ajili ya taifa? Nani alisema vijana huwa hawana roho? Leo, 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 leo. Saa hii, this moment. Sio kesho wala kesho kutwa. Saa hii, saa hii, saa hii, saa hii, saa hii, saa hii. Holy Ghost, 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 fire. Thank you. Sora mande. Kuna neema inaachiliwa kwa vijana. Kuna neema inaachiliwa kwa vijana wa kiume. Kuna neema inaachiliwa juu yenu. Sonemenia tanamana serenema Monterina, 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 Monterina mase Marokoseni mayane mosadamaya. Endelea kumlingana Bwana, endelea kumlingana Bwana. Matorina mayane mosata. Tunaelekea mwishoni, endelea kumlingana Bwana. Tumebakiza dakika chache. Ripra kozora mande chine moja na manda. Unamtaka Bwana na nguvu zake, endelea kububujika hapo ulipo. Endelea kunena katika lugha mpya. Kuna mtu ulipewa neema miguu tayari wa kuhubiri Injili. Ni kama viatu hivyo vimeibiwa. Viatu vyako vya Injili. Ulikuwa na shauku ya kuhubiri Injili, ni kama ikakata njiani. Sasa hivi ninapoongea, Roho Mtakatifu anafanya urejesho. Kuna watu mmeibiwa viatu vyenu vya Injili. Mungu aliwapa hiyo neema ya kuinjilisha, lakini ikawa imepotea. Sasa hivi ninapoongea, ndani ya dakika moja Roho Mtakatifu ataenda kushukia pale ulipo. Mungu atarejesha, atarejesha ile huduma iliyokuwa imepotea. Baba, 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 thank you. Thank you Holy Ghost. Thank you. Baba, Baba, thibitisha neno lako sasa. Vile viatu vilikuwa vimeondolewa vya utayari wa Injili sasa vinarudi. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, fire. Thank you. Holy Ghost. Holy Ghost. Ndio, ndio, ninaona Bwana anarejesha saa hii, saa hii, saa hii, saa hii, saa hii. Hivyo viatu vinarejeshwa vya Injili. Ule utayari wa Injili unarejeshwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea tena, pokea tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, nakutukuza kwa kuwa ni mwema. Huku nyuma na huko kuna watu Mungu aliwapa neema ya maombi. Mungu aliweka mzigo, intercession. Maombi ni kila mtu anatakiwa aombe, lakini kuna watu Mungu aliwapa mzigo zaidi. Mungu atatoa siri za taifa kupitia nyie. Mungu ataleta siri mbalimbali. Mungu anainua jeshi la wana maombi saa hii. Kuna wengine mlikuwa na hiyo neema mkapoteza, na kuna wengine mlikuwa mjui kama mnayo. Mungu anarejesha sasa.
Na watu mnaenda kubatizwa na roho wa maombi. Roho wa maombi. Baba, asante kwa hao watu wote ambao Mungu unataka ujitwalie kwa ajili ya eneo la maombi. Wale watu ambao Mungu unajitwalia kwa ajili ya hii kazi kubwa ya taifa, kazi ya maombi ndani ya kanisa, ndani ya jamii. Naomba mnisikilize vizuri. Kuna watu mnapewa neema ya maombi, wengine mlikuwa nayo ikapotea na wengine inaenda kuumbika sasa hivi. Huo upako unaachiliwa kwenu sasa hivi. Baba, ninaomba moto ushuke kwa hao watu saa hii. Baba, asante kwa hao watu. Kuna moto wa Roho Mtakatifu utaanza kushuka kwa nyie watu ambao Mungu anawataka kwa kazi yake. Kwa kazi yake, kazi ya ulinzi, ulinzi katika ulimwengu wa roho. Baba, asante kwa watu wako hao. Asante kwa hiyo neema ya maombi unaoenda kuiachilia saa hii. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. 1, 2, 3, kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto kwa kila ambaye Mungu anataka kutumia kwenye ile eneo. Fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Ripakatakayadaba. Saidia udadoko rapakayata. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Zibrakoshatakata. Hawezi kuizuia hii nguvu, ni kubwa sana. Hii nguvu ni kubwa sana. You cannot stop it. Raka pakata kataya. Holy Ghost fire, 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 Holy Ghost fire. Sasa hivi, sasa hivi. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. In the mighty name of Jesus. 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 Sobrakoshakata. Ribrakasakatakata. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Father, I give you praise. Kuna mtu Mungu ataenda kutumia katika kipawa cha uponyaji sana. Na sasa hivi unasikia maumivu kwenye eneo lako moja la karibu na mgongo huku, eneo moja la ubavu. Unasikia maumivu sasa hivi. Hiyo ni ishara Mungu ataenda kutumia. Pita hapa mbele nikuwekee mkono. Ripa kataya. Paya teke tusa. Riprakozana mande. Mungu ataenda kutumia kwenye eneo la ishara na maajabu sana. Na sasa hivi unasikia kama una maumivu eneo lako upande wako mmoja. Sasa hivi hapa njoo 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 njoo. Riprakosakata ramrakashenemai jibrakozoramande. Simama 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 simama. Raprako, nyosha mkono wako juu. Ripasakata. Kaa sana kwenye huduma ya neno. Kaa sana kwenye huduma ya neno. Sasa kwa sababu umepita wengi, nyosheni mikono. Sasa Mungu atajitwalia ambaye anamtaka hapa. Baba, kama ni wote, kama ni mmoja, kama ni wawili, umemuita kwa hii kazi na unamtaka umpake mafuta ya uponyaji, kipawa cha uponyaji. Sasa Mungu, naomba usipitishe neno lako. Nguvu hizo zimshukie huyo mtu sasa hivi. Katika nyinyi mliosimama hapa mbele, Mungu anamshukia mtu mmoja au wawili ambao kuna neema ya Mungu anaiachilia ya uponyaji. Sasa hivi, Holy Ghost, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Ndio, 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 ndio. Mungu atamtumia sana kwenye ile eneo. Holy Ghost, thank you, thank you, thank you, thank you. Riprakozakata, ribragajana mania kosata, ribrakozoramande, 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 ribrakozoramande. Ikatura, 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 ikatura. Makota, makota, makota. Soteperika kataya. Jibrakosoramande, rabrakozoremenia, zibrakojenemande, rapakatakatakata. Wewe ni Mungu mtakatifu. Baba, naomba uponyaji kwa ajili ya waliopita mbele. Asante kwa huyu ambaye umejitwalia kwa kazi yako. Utukufu ni kwako Bwana. Kuna mtu Mungu amekupa huduma ya machozi.
Kila siku unalia kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya watu, na hujui kwa nini unalia. Oh, Mungu anaenda kukupandisha level. Huyo mtu sasa hivi nguvu ya Mungu itakushukia hapo ulipo. Kuna mtu umepewa huduma ya machozi kuwabeba watu. Mungu anaachilia, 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 anaachilia sasa hivi. Sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi. Ulikuwa hujui kwa nini unatembea katika hiyo hali. Lakini sasa hivi Mungu anaenda kukuchukua. Anakupa ascension saa hii. Saa hii, saa hii. Saa hii ninapoongea. Saa hii. Holy Ghost. Baba, gusa huyo mwenye huduma ya machozi. Ninamwona huko nyuma. Sasa hivi, sasa hivi. Moto wa Roho Mtakatifu sasa utakugusa hapo ulipo. Hapo ulipo, hapo ulipo, hapo ulipo, hapo ulipo. Fire! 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 Fire of the Holy Ghost! Fire of the Holy Ghost! Ndio, ndio, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Mungu anakuchukua. Ni huyo dada mwenye miwani. Mungu anasema naye sasa hivi, sasa hivi. Na Mungu ataanza kukuteleport sasa hivi. Sasa hivi, sasa hivi. Kwa jina la Yesu, kuna moto unatembea ndani yako. Kuanzia utosi wa kichwa mpaka unyayo wa mguu. Kuanzia utosi wa kichwa kuna moto hautaweza kuzuia. Hautaweza kuzuia huo moto. Huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto hautaweza kuzuia. Hautaweza kuzuia kwa jina la Yesu. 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 Riko jana mande pozura mande. Ndio. Na pia Mungu ameweka ndani yako neema ya uonaji. Baba, thibitisha neno lako saa hii kwa jina la Yesu. Touch everybody. Touch all of your body. Katika mwili wako mzima kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto wa Mungu, huo moto, huo moto, huo moto. By the power of the Holy Ghost. By the power of the Holy Ghost. By the power of the Holy Ghost. Mwache, mwache, mwache. By the power of the Holy Ghost. By the power of the Holy Ghost. That fire in you, that fire in you, that fire in you. Lazi hapo chini. Kuna brother huko hapa umekata tamaa ya maisha. Na hata ulianza kuwa na mawazo ya kujiua hivi juzi juzi. Yaani ninachokiongelea ni kitu ambacho ni ndani ya hizi wiki ngapi? Moja, mbili, siku ngapi? Mungu anakutaka wewe. Pita hapa mbele. Ni mkaka. Ni kaka. Ni kaka. Ni kaka. Roho Mtakatifu anaenda kukufungua saa hii. Hakuna mauti itakayofaulu kwako. Kwa jina la Bwana Yesu. Inua mikono yako juu. Sakataka parida. Pastor, karibu. Ripa sakataka payada. Zibra koshana mande. Holy Ghost fire. Kaporeke sekepedishko zamanae. Mauti imeanguka, mauti imeshindwa kwa kushinda kwa Yesu. Mauti imeanguka, haitakuweza. Holy Ghost, Holy Ghost, touch. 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 Oh, worship we come and ndio mnajua Kiingereza. Holy, bow down and worship you. Worship Rimosana. Oh, worship Jesus King. Jesus of King. Ramaseketa borosa tapadisha. Rapaseketa manda. Oh, worship him. Oh, worship him. Bow down and worship. Unaweza kupiga magoti kwa Bwana. Bow down Magoti na umwabudu Bwana. Bow down and worship him. Bow down and worship him. Worship him. Worship him. Oh, worship him. Bow down and worship him. Bow down and worship him. Bow down, bow down, bow down. Bow down and worship him. Oh, worship him. Oh, worship him. Jesus, King of Kings. Jesus of Kings. Ripashataka. Jesus, King of Kings. Jesus, the King of Kings. Worship, worship him. Sinemonda marata. Oh, worship him. Jesus, King of Kings. Yesu mfalme wa falme. Jesus the King of Kings. Jesus the King of Kings. Tunaenda kumaliza. Jesus the King of Kings. Worship him. Worship him. Oh. Kuna mtu Mungu anakupa neema ya unabii, lakini unabii wako utakuwa katika kunena kwa lugha na kutafsiri. Speaking in tongues and the interpretation of tongues. Baba, ninaomba sasa ukalithibitishe neno lako kwa huyo mtu. Just right now. Just right now. That fire, that fire in you, that fire in you, that fire in you, that fire in you, that fire in you. Just right now, that fire in you. Huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto. Sasa hivi, tongues of fire, tongues of fire, tongues of fire, tongues of fire, tongues of fire. Mungu anakupa lugha na kutafsiri. Tongues of fire, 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 tongues of fire. Just right now, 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 just right now. By the power of the Holy Ghost, by the power of the Holy Ghost, by the power of the Holy Ghost. Nisogezee dada. Riprakosora parishketemenia. Riprakasakaparata. Riprakasakatakata. Ripa rika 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 rika. Mosakata, mosakata, mosakata. Tongues of fire, tongues of fire. Shinemonde perisko rakata. Ziprakoshanamande. Riprakazenemande. Timerika. Zimenika.
Ninatawala mahali.
Ziparika.
Uko mahali.
Jemrakuza.
Sakana.
Nimekita.
Oh, niko hapa.
Zaperika.
Niko hapa.
Zamonia.
Oh, rabobo yakaya.
Zamokota.
Oh, riandala bobo siandele bobo.
Ziprakoshana.
Oh, mimi ni Mungu nilitawala mahali.
Jeperika namande.
Anatawala mahali hapa. Oh, Yahweh, Samoya kayara bosikirika.
Tisekuya manande menizo da.
Oh, yes.
Kiseperige menisko tanama.
Kimbilio langu.
Yekekuka makike yipayadane mesia tona.
Oh, Bwana ninenaye yote.
Yakuzamando mosuka pariga.
Oh, Bwana ninenaye yote ya Bwana.
Makike beji nemande.
Hallelujah.
Amina. Mpigie Yesu makofi. Bwana yuko mahali hapa. Amesema Bwana yeye yuko mahali hapa. Yeye ni Mungu anenaye yote haya. Yeye ni Mungu anayetawala. Huyo ni sample tu nitaka nionyeshe, lakini wapo wengi ambao Mungu atawatumia sana kwenye hiyo neema. Paulo alisema hivi, tunapokuja mwingine anakuja na zaburi, mwingine anakuja na tenzi. Kanisa la Agano Jipya halimtegemei mchungaji peke yake. Kila mtu anakuja na kitu.
Mchungaji anakuwa overseer, ndio maana Mungu amempa neema kubwa ya kuona zaidi. There are so many gifts. Kama tunataka tuupindue Mwanza na dunia, hatutatosha sisi wenye huduma tano, kila mmoja kwa nafasi yake. Baba, asante kwa utumishi huu na neema hii uliyoiachia mahali hapa. Ukweli ni kwamba kuna vitu vingi sana Mungu anataka vitende, lakini muda wangu sio rafiki, tuweze kuachia vitu vingine viweze kuendelea. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watumishi wako. Asante kwa mtumishi wako mwenyeji wetu Pastor Panta. Asante kwa kuwa umempa neema ya kuwa mahali hapa na ametualika mahali hapa. Nakushukuru kwa ajili yake. Naomba watu wa Mungu tunyoshe mikono hapa mbele, tuombe kwa ajili ya Baba Pastor Panta na familia yake na hata kazi ya Mungu anayoifanya hapa. Mungu aonekane katika kila jambo analolitamani. Bwana aonekana katika kazi ile kubwa uliyomuitia mtumishi wako. Angeweza kusema nyie sio wa kanisa hili msije, nyie sio wa dhehebu hili msije, lakini udhehebu haupo ndani yake wala ukabila wala nini. Kilichopo ndani yake ni ufalme wako. Baba, mkumbuke mtumishi wako, yeye na familia yake. Baba, na familia yake ya kimwili na familia yake ya kiroho. Baba, kazi yako hii ikawe njema na ikazidi kupanuka mipaka nje na ndani ya Tanzania, nje na ndani ya Mwanza. Baba, ukainua watumishi wakubwa mahali hapa, na yeye mwenyewe mtumishi wako ukamkuza zaidi ya kama ulivyopanga na kama unavyotaka. Baba, utukufu ukawe kwako wewe. Baba, ile neema uliyoweka ndani yake ya utulivu ya neno lisilogoshiwa ikazidi sana na kugusa watu wengi. Baba, asante kwa utumishi huu. Asante kwa timu nzuri. Asante kwa mtumishi wako Mtishibi. Mtishibi, piga magoti hapa tukuombe. Wachungaji watakuzunguka na niwasumbue watu wa Mungu. Mtishibi, kama na timu yako, kama ni wewe peke yako haina shida. Katika jina la Bwana Yesu. Baba, asante. Karibu pastor uongoze maombi haya.
Amen. Bwana Yesu, tunakushukuru. Asante kwa neema ambayo umeachilia ndani ya mtumishi wako Eliya. Asante kwa mafuta, asante kwa kibali. Bwana Yesu, kila ambacho umekiweka ndani yake Bwana kikawe cha baraka kwa kizazi hiki na kwa majira haya, Mfalme amani. Kupitia huduma na wito ambao umeweka ndani yake Bwana, watu wengi wakakufuate wewe, watu wengi wakakujue wewe, watu wengi wakageuke katika jina la Yesu Kristo. Unavyomwendelea kumwinua Bwana sawasawa na neno lako Jehova, ya kwamba wewe ukiinuliwa utawavuta watu wengi waje kwako. Unavyozidi kumwinua yeye pamoja na timu yake Bwana, ndivyo watu wengi wakaje kwako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka kibali juu yake na neema juu yake yeye pamoja na timu nzima, Mfalme amani. Mungu ukaonekane ndani yake Bwana, ukadhibitike ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Bwana, milango international ikafunguke kwa ajili ya huduma Bwana, ukamfungulie milango Mfalme amani katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ukamtangaze nje ya Tanzania, ukamtangaze nje ya mipaka ya Afrika, ukamtangaze mahali ambako Mungu wewe umekusudia yeye aweze kufika katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu wa Bwana ukaendelee kumtumia, Roho Mtakatifu wa Bwana ukaendelee kumpaka mafuta katika jina la Yesu Kristo. Watu wasimkubali yeye alafu akaikataa huduma yake, bali wakamkubali yeye pamoja na kile ambacho Mungu umekiweka ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka utoshelevu kwenye huduma yake Bwana, utoshelevu wa kifedha, utoshelevu wa watu, utoshelevu wa mahitaji ya aina yoyote ambayo anahitaji Mfalme amani, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunachokijua ni kitu kimoja: hakuna Mungu aliyekutumikia wewe alafu ukamwacha akaaibika. Eliya na vijana walioko mahali hapa Bwana hawataaibika. Hawataaibika kwenye fedha, hawataaibika kwenye mahitaji ya aina yoyote katika jina la Yesu Kristo. Baba, wewe ni mtoshelevu, wewe ni mtoshelevu Bwana. Tosheleza maisha yao, tosheleza mahitaji yao Mfalme amani, katika jina la Yesu Kristo. Wapo vijana wengine ambao Mungu anatumika mahali hapa Bwana, hawajatambua umewaitia kwenye lengo lipi Mfalme amani. Mungu, fungua.
Macho yao, fungua masikio yao Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Hakuna kijana yoyote anayetumika na mtumishi wako Bwana atakayesema kwamba najuta kumtumikia Bwana, bali Bwana kutana nao na wakasimame kwenye kusudi la kile ambacho umewaitia katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, maana unaendelea kuwakuza watumishi wako, unaendelea kuwainua katika jina la Yesu Kristo. Ondoa moyo wa kiburi, ondoa moyo wa majivuno, tukashuke kwako Bwana na tukanyenyekee kwako Jehova, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Mungu awabariki na huduma zenu.
Amina. Kuna mtu na shida ya bega upande wa kushoto, upande wa kulia, simama pale ulipo. Kuna mtu na shida ya mguu mmoja chini huku, mguu unasumbua, simama pale ulipo. Kuna mtu na shida ya tumbo, sijajua ni nini kwenye tumbo, lakini ni upande mmoja hasa wa kushoto, na wewe simama juu. Nikisacha kama ni wewe unasimama pale pale ulipo, haupiti mbele kwa sababu muda wetu umeisha. Alafu utashika mahali pale kunauma. Kwa hiyo nimeanza na huyu wa bega hapa hasa kwenye mfupa, kuna mwa mguu hasa wa kulia chini huku, kuna wa tumbo hasa maeneo ya kushoto kuja kati kuja kushoto. Alafu ya Baba, katika jina la Yesu naachia uzima. Katika jina la Yesu, we ugonjwa ndani ya huyo kaka, katika jina la Yesu achia. Ndani ya huyo dada achia, kwa mamlaka ya jina la Yesu. We maumivu kwenye shingo, maumivu kwenye tumbo, toka katika jina la Yesu. Maumivu na kila ugonjwa kwenye mguu, toka katika jina la Yesu. Toka saa hii, achia na usirudi tena kwa mamlaka ya jina la Yesu. Achia na usirudi tena kwa mamlaka ya jina la Yesu. Achia na usirudi tena kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na kuna mtu ulikuwa unapata ataki kwenye ndoto, hautapata hizo ataki tena. Ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu juu yako katika jina la Yesu. Hautavamiwa tena. Naachia ulinzi wa Roho Mtakatifu katika maisha yako saa hii. Roho Mtakatifu hapo ulipo atakushukia tena kwa nguvu nyingi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hautasumbuliwa na giza tena. Shetani hana mamlaka ya kukufuata wala ya kuharibu maisha yako kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wewe uliyekuwa unaumwa uondoke ukiwa mzima kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hata kama sijakutaja, kwa jina la Yesu, kila mgonjwa mahali hapa, kila mwenye udhaifu wa mwili, ninaachilia uzima kwa mamlaka ya jina la Yesu. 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 Pokea uzima, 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 pokea uzima. Baba, ninakushukuru kwa yote, ninasema asante. Kuna watu wengi hata tukitoka hapa, kuna kitu kikubwa Mungu ataenda nakifanya huko nyumbani. Kuna mtu hata anavyoongea saa hizi unasikia kama kuna moto kwenye kichwa chako. Unasikia kabisa kama moto kabisa, sio wa kiroho tena, yani unasikia kabisa kwenye kichwa. Huo moto utaenda unafanya kazi yake kwa kadri ya neema ya Mungu ambayo ataiachilia juu yako. Umpe ushirikiano Roho wa Mungu kile atakachokuongoza kukifanya. Baba, asante kwa kuwa ni mwema katika jina la Yesu. Amen. Nashukuru sana Bwana Elia, asante. Mungu akubariki sana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Wow. Mwanzo nilisema tutashiba sana leo. Na imani umejengwa. Ngapi wamejengwa mahali hapa? Tusio wasikiaji tu, tukatendee yote ambayo Bwana ametusaidia.
Ili uweze kuokoka, ili uweze kuwa mwana wa Mungu, Biblia inasema hivi, Kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Unaamini nini? Unaamini kufufuka kwa Bwana Yesu Kristo, kwa sababu alivyofufuka kutoka kwa wafu ndio alileta viumbe vipya duniani, alileta uzima mpya. Na unakiri nini? Biblia inasema kwa kinywa mtu hukiri hata kupata wokovu. Unakiri ubwana wa Bwana Yesu. Sasa ili uweze kuokoka, fuatana na misala hii. Sema, Ee Bwana Yesu, ninakupokea sasa uwe Bwana wangu. Ninaamini kuwa ulifufuka katika wafu kwa nguvu za Mungu, ili mimi niwe mwenye haki, mtakatifu na kiumbe kipya. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Asante kwa kuniumba upya. Tangu sasa mimi ni mwana wa Mungu. Nina uzima wa milele. Ya kale yote yamepita, tazama yamekuwa mapya. Amen. Kama umekwisha mwamini Bwana Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini hujapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, hujapokea ujazo wa Roho Mtakatifu, mafuriko ya Roho Mtakatifu kwa kithibitisho cha kunena kwa lugha, sasa ni saa yako. Bwana Yesu alisema ya kwamba mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Sema sala hii kwa imani. Sema, Bwana wangu Yesu Kristo, asante kwa kuniokoa. Wewe ni Bwana wangu. Ninaomba unijaze Roho wako Mtakatifu sasa, kama ulivyosema kuwa ndani yangu kutatoka chemchemi ya maji ya uzima. Ninaomba sasa unijaze ili nitembee kwa ushindi kama mfalme na kuhani hapa duniani. Asante sana Bwana Yesu kwa kunijaza. Ninampokea sasa Roho Mtakatifu. Amen. Anza kunena sasa hiyo lugha mpya Bwana Yesu anayokupa. Pokea bubujiko, utasikia kutokea ndani yako sasa hali ya kuomba. Usinyamaze, omba tu, fungua kinywa chako, omba. Pokea kipawa cha Roho Mtakatifu, pokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Anza kunena kwa hiyo lugha mpya anayokupa Bwana Yesu. Mafuriko ya Roho Mtakatifu yako ndani yako sasa. Kuanzia sasa mito ya maji ya uzima inatiririka ndani yako kwa jina la Bwana Yesu. Amen. Endelea kuomba tu, usiache.
Karibu ungane na familia hii ya Kingdom Revival Outreach kwa sadaka yako, maombi, mali, fedha. Tunahubiri Injili mitaani, kwenye vyombo vya habari, mikutano ya Injili, kufikia wasiojiweza katika jamii zetu na wale waliofungwa na madawa ya kulevya, walioachwa, wafungwa na kazi nyingine nyingi za kusababisha ufalme wa Mungu uenee na uamsho wa Roho Mtakatifu kuwa mkubwa kila kona ya Tanzania na dunia nzima. Mungu akubariki sana unaposhiriki utume huu.